Dunia ipo katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Ukiacha uchumi kutetereka katika mataifa mbalimbali, michezo pia ni mojawapo ya sekta zilizoathirika kwa ugonjwa huo. Hawa ni mafundi wa uwashi kutoka Dar es Salaam wakitengeneza vifaa vya mchezo maarufu wa cricket kama magongo ya kupigia kitenesi pamoja na magoli yake, yaani stump. Hii ni baada ya chama cha mchezo wa cricket jijini Dar es Salaam kukaa kwa muda mrefu bila kupata vifaa hivyo kutokana na kukosekana kwa ndege zilizokuwa awali zikisafirisha kutoka mataifa ya nje.
Nchi nyingi sasa hivi zimefungwa na haviwezi kusafirisha vifaa kuja nchini. Kwa hiyo tukaona bora tutengeneze, kwa sababu hii vitu vya kubuni. Umeona, sisi wenyewe tukaona kwamba ni vitu vinatumika na mbao. Unaona mbao hapa Tanzania zinapatikana. Kwa hiyo tukaona sio shida kuvipata. Na mifumo ya beti au ya stampu ipo. Kwa hiyo tukaona tutafute mafundi, tununue mbao, tuwape sample, watuchongee. Mpaka sasa hivi tumefanyikiwa kuchonga beti 50 ambazo kuna zingine baadhi ya vifaa tumeshagawa hapa kwa Dar, na sasa hivi bado tuko kwenye matengenezo ya stamp ambayo tunatumia chuma. Chuma tunajua kwamba kina last long.
Wachezaji na viongozi wa mchezo huo wanakiri ubunifu huu umeweza kusaidia pakubwa katika kipindi hiki cha ugonjwa wa COVID-19. Lakini pia kutokana na ubora wake umeweza kuwasaidia maelfu ya vijana wadogo ambao kutokana na gharama za vifaa hivyo kutokuzimudu, lakini sasa kwao imekuwa afadhali, wanaweza kuwafundisha watoto wengi zaidi kutokana na urahisi wa upatikanaji wa vifaa.
Bodi ya cricket saa ingine inapata shida kununua hivyo vifaa. Kwa hivyo hili jambo la kuanza kutengeza sisi wenyewe ni jambo muhimu sana, kwa sababu tutapata vifaa vingi, na vile nimesema kuna hizo program za development. Kuna watoto wengi wachanga wale wanataka kucheza mchezo huu, na hivi vifaa vya kujitengezea itachangia pakubwa sana kwa wao wapate vifaa vya kucheza mchezo.
Sio wachezaji wa cricket pekee waliweza kunufaika, bali hata mafundi wa kuchonga na mafundi uwashi wamejipatia ajira na kuongeza vipato vyao.
Kwanza kabisa ni kipato, lakini ya pili natoa ajira kwa mafundi walio wengi.
Mchezo wa cricket nchini Tanzania ni miongoni mwa michezo pendwa iliyoiletea sifa Tanzania kutokana na mipango mizuri ya chama cha mchezo huo katika kuendeleza cricket, ikiwemo kuwa na vituo vingi vya kufundishia mchezo huo kwa rika la watoto, jambo lililopelekea kufanikiwa kushika nafasi ya 44 kwa ubora duniani na ya 4 barani Afrika kulingana na takwimu za shirikisho la mchezo wa cricket ulimwenguni ICC.